Sifa na heshima. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho. Uliumba mbingu na nchi, mito, bahari, kwa neno lako. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, wastahili sifa na heshima. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho. Uliumba mbingu na nchi, mito, bahari, kwa neno lako. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni wakuabudu, wakisema wastahili kupokea utukufu. Nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, humpandisha yule maskini toka jaani, naye humpa aliye tasa awe ni mama mwenye furaha. Nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, humpandisha yule maskini toka jaani, naye humpa aliye tasa awe ni mama mwenye furaha. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni wakuabudu, wakisema wastahili kupokea utukufu. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni Wastahili kupokea utukufu. Wakisema wastahili kupokea utukufu.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena mara nyingine kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji, ili tujifunze neno la Mwenyezi Mungu pamoja katika kipindi cha Biblia Husema. Karibu sana. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongora.
Pamoja nanyi ni mimi Mwalimu Fula wa Siaya nikiwakaribisha nikisema karibuni tuweze kuwa pamoja katika mafunzo haya ya Biblia.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri, na ninapenda kuwasalimia asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni tuendelee pamoja katika kipindi hiki. Tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa sababu ya ulinzi wako wa siku 6 za kazi. Tumekubali tuweze kufikia sabato yako njema. Tumeketi ili uweze kutufundisha. Katika somo hili nyeti tunajua Roho wako analielewa na atatusaidia kulielewa na hata kulizungumzia na kulilete mbele za watu wako. Asante kwa sababu tutaamini na itakuwa hivyo kwa ajili ya baraka itokayo kwako. Tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tena. Tulikuwa tunaendelea na mafundisho yetu ya Utatu Mtakatifu. Sasa tumeendelea nayo. Leo tunaingia katika sehemu ya 5 ya hiyo topic. Kwa sababu gani tunachukua muda mrefu kuangalia hii topic? Ni kwa sababu ni jambo ambao inasumbua watu wengi sana. Hata Wayahudi ambao walikuwa wamejua ukweli, ambao walikuwa wanasema ya kwamba ni wanajua Mungu kushinda watu wengi, walishindwa kuelewa mambo haya. Na hata wanafunzi wa Yesu pia wakatembea na Yesu kwa muda mrefu sana kabla hawajapata hii mambo sawa. So kuna uwezekano ya kwamba kuna wengi ambao pia tumekuwa Wakristo tukisema Yesu ni Bwana, lakini hatujapata mambo hayo ni sawa. Na hili ni jambo ambao usipoipata sawa, basi utakuta ya kwamba mwisho wake utaingia katika unapotea. Lakini ukipata sawa na kuamini vile Yesu anavyotaka, basi ujue ya kwamba utaingia katika uzima wa milele. Mambo hayo sio kitu ambao utaenda kwa shule, kwa university ufundishwe ujue Mungu, haiwezekani. Ufanye research, ufanye nini, utafute, yani kiujanja, utumie akili za kibinadamu upate Mungu, haiwezekani. Ni Mungu mwenyewe ndio anajifunulia kwetu. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hatujui Mungu. Ukitaka kujua Mungu unaenda kwake na yeye anakufunulia Mungu ni nani. Na ukitaka kujua Yesu ni nani, Mungu mwenyewe ndiye atakufunulia juu ya Yesu ni nani. Sasa hawa ndio wanaweza kueleza wewe habari hii ya uungu kiundani. So yale ambayo tunasoma ni ile ambayo tunaenda tu kidogo, ile ambayo tumepata kutoka kwake Yesu na kutoka kwa maandiko ndio tunaifuatilia. Yale ambayo hatujasoma kwa maandiko, hatujasikia kwake, hiyo hatuhusiki nayo kwa sababu hatutaki kwenda kinyume cha maandiko. So katika hii sehemu ya tano, kumbuka sabato uliopita
Tano. Kwa sehemu ya 4
ambao tuliangalia kitu muhimu sana, tukapata
sana juu ya Yesu Mungu.
Mungu mkuu.
Yesu ni Mungu mkuu.
Ya, kwa sababu watu kwa vile tu vile umesema inawachanganya sana, lakini Yesu anapokufunulia haikuchanganyi. Kwa hivyo tuliangalia juu ya Yesu kuwa Mungu, si kama Mungu. Yesu kuwa Mungu, na tukapata kweli ni Mungu kulingana na maandiko.
Mungu.
Labda watazamaji wetu, ningependa tu kuwakumbusha jambo moja katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. Inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na amani. Kwa hivyo kukosa amani kwa kuelewa Utatu Mtakatifu wa Mungu inatukosesha amani.
Ndio unaona yaliandikwa ili yatusaidie sisi tuwe na amani na katika maandiko haya. Nafikiri hiyo ndio ningependa kusema tu kwamba sasa karibu tuendelee.
Pia tukapata ya kwamba Yesu mwenyewe alishuhudia akisema yule ambaye anaongea katika Isaya 43 kuanzia aya 10 hadi 13 ndio huyo huyo Yesu ambao alikuwa anasema mimi ndiye. Na akasema usipoamini ya kwamba yeye ndiye anayeshuhudiwa katika Isaya, basi utakufa katika dhambi zako. Lakini ukiamini ya kwamba yeye ndiye, basi utapata uzima wa milele. So leo hivi tunataka tuangalie tunapoenda Yesu anaongea, anasema yeye ni Mungu. Tena Baba, Mungu Baba ni Mungu. Roho ni Mungu. Sasa tunaongea juu ya Mungu wangapi? Sasa Mungu ni wangapi mwalimu?
Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso 4:4 hadi 6. Kweli vile katika mawazo ya binadamu na kule kuelewa kwake, wao huona kwamba kuna Mungu watatu, lakini kulingana na maandiko itatueleza kwamba kuna Mungu wangapi. Tukisoma katika hicho kitabu tunapata Waefeso 4:4 hadi 6 inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. 5, Bwana mmoja, imani mmoja, ubatizo mmoja. 6, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo hapo tunapata ya kwamba Mungu ni mmoja na anapatikana katika ndani ya yote. Yaani anapatikana katika Mungu Mwana na anapatikana pia katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wote ama inazungumzia juu ya Mungu mmoja na sio Mungu watatu.
Asante mtazamaji, kwa nini tunataka tuende pole pole? Hapo unaona ya kwamba tumeona Baba ni Mungu. Tena ukiangalia Mwana tena ni Mungu. Tena unapoangalia Roho ni Mungu. Na Biblia inasema kwamba Mungu ni mmoja tu. So usije ukachanganyikiwa na kuanza kusema ya kwamba unaamini katika Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, ni watatu. Hakuna kitu kama Mungu watatu. Tuko na Mungu mmoja, na Biblia imesema ya kwamba huyo Mungu mmoja ako ndani ya wote. Hiyo ni mstari wa 6 hiyo ya
Waefeso.
wa Efeso.
Ndani ya yote.
Ni Mungu mmoja lakini ndani ya yote. Unaona? So hapa ndio tunaona ya kwamba sisi katika maandiko inatufundisha juu ya Mungu mmoja na Bwana mmoja. Hatuwezi kusema ya kwamba kuna Bwana watatu. Ati Mungu Baba Bwana tofauti, Mwana Bwana tofauti, Roho Bwana tofauti. Lakini utapata ya kwamba Mungu Baba anaitwa Bwana, Mwana anaitwa Bwana, Roho anaitwa Bwana. Unaona? Lakini ni mmoja peke yake ndani ya hao wote. Pengine mwalimu wa Elisa, hapa katika Agano la Kale Mungu aliwaambia Waisraeli ni hao ni wangapi?
Na nilikuwa nafikiria kabla tufike pale katika Kumbukumbu la Torati, nataka tusome Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 8:5 hadi 6. Sayansi hii, mtazamaji wetu, ni kubwa, ambayo mwanadamu kwa akili zake aliumbwa hawezi, mpaka lazima atumie akili ya muumbaji. Kwa hivyo ukitaka kutumia akili ya muumbaji utarudi kwa neno hili na uamini. Acha tusome. Anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa hiyo tunaona Wakorintho pia walikuwa na shida, Wakaambiwa maneno haya mazito ya kwamba mna miungu mingi, mna mabwana wengi, lakini kwetu sisi Bwana ni mmoja na ndani ya yote, na yeye ndiye muumbaji wa vyote. Kwa hivyo hatuhitajiki tena kuwa na Mungu mwingine ambaye si Mungu. Tunataka tuwe na Mungu yule ambaye ni Mungu. Pale katika Kumbukumbu la Torati ambalo nilikuwa nataka tusome, sasa waliniuliza tusome kwamba inasemaje.
Sasa unapotafuta hiyo Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema kwamba kwetu sisi inatakana tuamini katika Mungu mmoja na Bwana mmoja peke yake na Roho mmoja peke yake.
Moja peke yake.
Sasa unapoamini katika Mungu mmoja na Roho mmoja na Bwana mmoja, unaongea juu ya Baba, unaongea juu ya Mwana na unaongea juu ya Roho Mtakatifu. Usije ukaongea juu ya Mungu watatu. Mungu Bwana, Mungu Baba kando, Mungu Mwana kando, Mungu Roho Mtakatifu kando, alafu unakuwa na watatu.
Yaani
Haiwezekani.
kama vile tumekaa hapa, Elizabeth Ongoro Wasiaya, ati Mungu anakaa hivyo.
Wasiaya.
Roho anakaa ndani ya Baba, Mwana anakaa ndani ya Baba, na Baba anakaa ndani ya Mwana, na Roho ndani ya Baba. Kwa hivyo wanakuwa mmoja. Acha tusome hiyo Kumbukumbu 6 mstari wake wa 4, inasema hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu sisi ndio wengi. Unasikia anasema Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Ehe. Niendelee ama niachie pale? Anasema tusikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Yeye ni Mungu wetu na ni mmoja. Huyo ambaye Paulo alikuwa anaambia Wakorintho ya kwamba Bwana Mungu wetu ni mmoja, sisi tuna Mungu mmoja, hatuna miungu wengi. Unajua kuna mtu aliniambia ati nyinyi Elizabeth, nyinyi mnaabudu miungu watatu. Nikamuuliza watatu aje? Akasema nyinyi mnasema oh Baba, oh Mwana, oh Roho Mtakatifu, hata ubatizo wenu mnabatiza hivyo. Lakini sasa sikupata nafasi ya kukaa na yeye. Sasa hapa tumekaa tunajifunza juu ya huyo Mungu. Asante.
Asante. Sasa hapa tunapoangalia Mungu amesema Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati anasema the Lord your God, Bwana Mungu wako. Sasa unaona Bwana ni mmoja, Bwana Yesu, Mungu ni mmoja, Mungu Baba, na wao ni mmoja.
Mungu wako
Sasa unaona anasema ni mmoja, sio kwamba Bwana Yesu kando,
Kando.
yake kando
Mungu Baba kando. Bwana Mungu wako ni mmoja.
wako.
Sasa Yesu anasemaje kuhusu hili jambo? Anajaribu kuelewa mambo haya, hata kueleza katika lugha ya kibinadamu pia ni gumu. Lakini Yesu pia alikuwa anaongea jambo hili katika kitabu cha hiyo Yohana 14.
Katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ni ya 8, mtazamaji.
Maybe unaweza tangulia kwanza ndio tuone hiyo.
Yohana 14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo hapa anasema tumwamini Mungu na tumwamini yeye. Kwa hivyo jinsi unavyomwamini Mungu ndivyo pia unamwamini yeye, kumaanisha hawatengamani, wote wako pamoja. Alafu ukisonga katika aya 8, kuna mwanafunzi wake ambaye alikuwa akizungumza pamoja naye, anasema hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Yaani Filipo alitaka Yesu amwonyeshe Baba. Alafu Yesu naye anamwambia amekuwa pamoja naye, bado hakuwa amemtambua Baba. Kumaanisha Yesu alikuwa anataka kuleta ile fikra katika mawazo ya Filipo kwamba yeye ndiye nani? Yeye ndiye Baba.
Yaani katika mawazo ya Filipo, kama sisi kama wanadamu tunataka tuone Yesu ni tofauti, Baba ni tofauti.
Tofauti ndio.
Sasa tunaona ya kwamba ikiwa unawaleta hao tofauti, sasa hiyo ni inakuja injili nyingine tena.
Na Yesu naye akamwambia, Mimi nimekuwapa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Kwa hivyo Filipo alikuwa na Yesu, lakini yeye alikuwa anamuona tu tofauti kabisa na Mungu aliye juu mbinguni, yani Mungu Baba. Lakini Yesu akamwambia kama amemwona yeye Yesu, tayari amemwona Baba, kumaanisha Yesu na Baba hawaachani, wote wako pamoja. Alafu 10 anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. 11 munisadiki. Yesu anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Hapa Yesu anazidi kumwelezea kwamba akiamini kwamba Yesu ama Yesu mwenyewe yuko ndani ya Baba na Baba yu ndani yake, atakuwa amemwona Mungu Baba.
Ehe. Sasa hapa ndio unaona mtazamaji, anaposema Biblia inaposema ya kwamba Baba Mungu ni mmoja ambao ako ndani ya Baba, ndani ya Mwana, ndani ya wote.
Na Baba.
Ni Mungu mmoja tu, lakini ndani ya wote. Ndio sababu Yesu anasema usadiki tu. We usadiki ya kwamba Baba yuko ndani yake na yeye ako ndani ya Baba. Sasa huwezi kusema ya kwamba ni tofauti, ni watu wawili tofauti, ni Mungu wawili tofauti, ni Mungu mmoja. Sasa ndio hapo anaposema ya kwamba tusadiki, tuweze kusadiki, kwa sababu Yesu akisaa kuambia kitu, ukisadiki itakusaidia. Na maandiko ikikwambia hili ni jambo ndio sawa, fuata hivyo. Ukifuata hivyo nawe unaishi. So kitu haya, mambo haya tunaona ndio sababu Yesu anasema ukiamini amini Mungu Baba, tena umemwamini, unamwamini yeye. Huwezi kuamini Mungu Baba na ukatae kuamini yeye. Huwezi kuamini yeye na ukatae kuamini Mungu Baba.
Labda tu ningependa kuongeza jambo katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 5. Anasema hivi, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi, wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Kwa hivyo yeye ni mmoja ambaye anasamehe dhambi. Sasa mtazamaji wetu lazima uelewe maneno haya. Haya maneno ni ya kiroho, usichanganye na yale ya dunia, kwamba ni mmoja anayeweza kusamehe dhambi, naye ni nani? Ni Mungu. Unaona, anamwambia huyu mtu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, enda zako. Na huko tunaona Wayahudi wanasumbuka, nasema sasa huyu ni nani?
Mwanadamu huyu atasamea Mungu peke yake ndiye anajua.
Anasameheaje dhambi?
Na ni kweli ni Mungu.
Ni mmoja. Na ni kweli yeye alikuwa Mungu.
Lakini
Sasa vile ulisema hawakuelewa, hawakumuelewa, si ndio mwalimu Asiaya? Hawakumuelewa Yesu. Sasa hapa anawaonyesha, anajifunua kwamba yeye ni Mungu na ana uwezo wa kusamehe dhambi.
Sasa
Pengine tu kuongezea hapo, ukiangalia katika kitabu cha Yohana 16:15 vile Yesu anasema yeye pia anatoa msamaha na Mungu naye anatoa msamaha.
Yes.
Sasa sikiza Yohana 16:15 anasema, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Baba ana msamaha, Yesu naye ana nini?
Ana msamaha.
Kwa hivyo yote yanayopatikana kwa Mungu pia yanapatikana kwa Yesu. Anasema kwa hiyo nalisema ya kwamba atatua katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Maanisha ni mmoja.
Kwa hivyo tunaona wote wana ushirika mmoja. Hakuna kwamba Mungu Mwana yuko kando na Mungu Baba yuko.
Hata ukiongezea Yohana 17 aya ya 10, pia anasema yote aliyo nayo Baba ni yangu na yote niliyo nayo ni ya Baba.
Yangu. Mimi la.
Sasa everything in common. Hakuna kitu ambao utasema Baba, Mungu Baba ako nayo ambao mwana hayuko nayo, Ama utasema mwana yuko nayo ambao Baba hayuko naye. So ni mmoja. Yeye ako ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. So kila kitu ni sawa. Anaposamehe, Baba anasamehe. Anapo chochote anapofanya, Baba amefanya. Unaona?
Labda tu mtazamaji wetu unaweza kuchanganyikiwa tu kusema sasa Yesu ya Yesu ndio ya Baba, aliyo nayo Baba ndio nilio nayo mimi.
Mm. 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 Mm.
Yaani hapa ni uungu, uumbaji, yani ni Mungu anaitwa kwa cheo kimoja, Mungu muumbaji, na Yesu anakuwa ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa nini anakuja Yesu, anakuja Roho, anakuja Baba?
Mm.
Kwa sababu yetu sisi, ili tuelewe tuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa nini?
Mm-hmm.
Kwa sababu ya utendaji wa kazi ya ukombozi wa mwanadamu, ilibidi wagawanyike. Kwa hivyo ndio unasikia tunasema Baba, Mwana na Roho, ya kwamba mwana aje afe msalabani, kwa sababu angekuja vile alikuja Sinai, hakuna ukombozi ungefanywa.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yaani wanasema mwanadamu hawezi kuona utukufu wa Mungu na uishi. So lazima akuje aweke veil, yani kitu ya kufunika, ndio aweze kuwa karibu na wewe, aweze kuokoa.
Lazima kama yetu.
So anaposema, unapoangalia katika Wakolosai 2 aya ya 9 inaongea juu ya kitu inaitwa kwa Kiingereza nasema Godhead.
2 aya 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Wakolosai 2 aya 9.
Oh, samahani, nimesoma Wafilipi.
Yes.
Wakolosai 2 aya 9 inasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Katika yeye inakaa utimilifu wa Godhead.
Utimilifu wote.
Kiingereza King James inatumia neno Godhead. Godhead inapatikana ndani ya Mwana Yesu Kristo na Baba na Mwana wako pamoja. Sasa this tunapoangalia juu ya uungu, utimilifu ya uungu, the Godhead, inaonekana ni watatu, lakini ni Mungu mmoja.
Na Roho ni utendaji.
Sasa hawa kazi wanapofanya kazi, wanafanyaje kazi yao?
Hilo ndio swali sasa. Wanafanyaje kazi yao ama wanatendaje kazi yao? Wacha tuangalie Mwanzo 1, tasoma 26 hadi 27, alafu tutaendelea pale. Mimi nashangaa kazi yao wanafanyaje ikiwa wao katika umoja. Wacha tuone Mwanzo 1 mstari wake ni 26 na 27 nitasoma. Nasema hivi 26, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa wamekuja wote na akakuwa ni Mungu. Wanapokuwa pamoja anakuwa Mungu. Akasema na tufanye. Sasa katika utendaji wanakuwa wanagawanyika. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Hapo wanasema na tufanye. Wanaanza na umoja, alafu wanakuja kwa wingi. Alafu 27 inasema Mungu
Pengine mwalimu hapo kuna maneno ambayo huyu Mungu anatumia. Anasema na tufanye, ni kumaanisha kwa mfano wetu.
na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Kwa nini hakusema kwa
zaidi ya mmoja sasa.
kama wangekuwa wako wengi na wako mfano tofauti tofauti, si angesema kwa mfano zetu ama kwa, yani
Mfano wetu. Amesema kwa mfano wetu,
ni mmoja kwa
Kwa sura yetu.
kwa sura yetu.
sura yetu. Kwa
Lakini anapoanza, anaanza kwa kusema Mungu akasema, kumaanisha mmoja akasema. Tunaona kwa niaba ya wengine sasa tufanye mtu.
Na si
Kumaanisha alikuwa anaambia kuna wenye alikuwa nao, lakini neno linakuja Mungu ni mmoja
mfano inakuwa ni moja. Wengi wanakuwa na zaidi ya moja, na tena ni zaidi ya moja, lakini mfano ni mmoja.
katika utendaji wa kazi. Tumeuliza moja ni moja,
Tena kazi ni zetu mmoja, lakini wanaonekana ni wengi.
ni wengi.
Aha.
Sasa hapo ndio utendaji wa kazi.
Mm.
Sasa mtazamaji wetu tunauliza, wanatendaje kazi yao?
Mm.
Wanatenda kwa umoja wa kazi moja.
Mhm.
Kwa mfano sasa hapa tunapata ya uumbaji.
Mhm.
Akasema na tumfanye mtu muumbaji, yaani muumbwa ni mwanadamu, lakini hafanywi na mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika utendaji wa kazi yao wanakuja wote pamoja kufanya hiyo kazi, lakini ndani yake kuna mmoja ambayo ni Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Aha.
Sasa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yes. Mhm.
Alafu 29 pia inasema Mungu akawabariki.
Mhm.
Sasa katika kazi ya uumbaji ndio unaona wanasema na tumfanye, na tumfanye mtu, vile ambavyo tumetangulia kusema.
Mm.
Hivyo ndivyo kazi yao inavyofanya. Wanafanya kwa umoja. Ndio unasikia Yesu anasema mwanangu umesamehewa dhambi, enda zako.
Mm. Mm.
Na sasa wanauliza ni nani huyu anayesamehe dhambi?
Mhm. Mhm.
Anayesamehe ni mmoja, naye ni Mungu.
Ni moja tu. Mm. Na, mm.
Sasa wamesahau yeye ni Mungu, lakini amekuja katika umbo la mwanadamu kwa ajili ya ukombozi
Mhm. Na tena hapa tunaona anasema na tufanye mwanadamu na kwa mfano yake.
wetu,
Alafu kwa mfano ya Mungu akawaumba, akamuumba.
akamuumba.
Sasa kwa nini hakusema kwa mfano wao
Amesema tu kwa mfano wa Mungu, yaani kuleta ile picha ya kufikiria miungu wengi itoke kwako na kwangu.
wa Mungu? Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa maana tumesema maandiko haya yalitangulia ili sisi tujifunze na tupate faraja ya maandiko.
Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo tunaona mtazamaji, kitu ambayo tunaangalia hapa, Mungu ni mmoja, ingawa inaonekana katika wingi. Ukiangalia katika Biblia vile imeandikwa, hata ile Kumbukumbu la Torati kwa lugha ya Kiebrania wanasema Elohim.
Tendaji.
Elohim. Elohim ni kumaanisha miungu katika plural. Unaona? Miungu wengi, lakini ni mmoja, ni Elohim. Ndio sababu anasema Mungu akasema katika hiyo Kumbukumbu la Torati ya kwamba Israeli, Elohim ni mmoja. Ingawa inaonekana ni wengi. Katika hiyo uumbaji anasema na tuumbe. Inaonekana kama ni wengi ndio wanataka kuumba, lakini wanapoumba anasema akaumba. Sasa yeye mmoja akaumba kwa mfano wa Mungu. Lakini alipoanza kusema na tuumbe, wako wengi. Unapata Godhead. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako pamoja na ni mmoja tu, wako katika umoja. So hapo ndio unaona ya kwamba ni vizuri tuweze kuelewa Yesu ako ndani ya Baba, Baba ako ndani yake. Sasa ukielewa hivyo utaona kama ni wengi lakini ni mmoja, na tufanye ni mmoja ako ndani ya wote. Unaona? Pengine mwalimu wasia.
Tukiangalia pia katika Mwanzo 11 aya yake ni ya 5 hadi 8, bado unaona Mungu anatumia yale yale maneno aliyotumia katika hiyo sura ya 2 Anasema na tu.
Mm. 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 Mm.
Sura ya kwanza ya Mwanzo.
Mm.
Sura ya kwanza ndio na tu.
Mm.
So, nikisoma aya 5 Mwanzo 11 anasema hivi: Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Mhm. Mm. Mm.
Bwana akashuka.
Mm.
Haya, angalia aya 6. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Mm. Mm.
Hapa inanikumbusha kitabu cha ilikuwa Wakorintho, mahali ambapo Bwana anasema mtu akitaka kuingilia mambo ya ujinga, Mungu anawachilia aingilie katika
Eh. Eh.
Wathesalonike.
Eh.
ili iende kumpoteza.
Eh.
Sasa hapa hawa watu walikuwa na kusudi waweze kumfikia Mungu, na Mungu naye akasema kwa sababu alikusudia hivyo akawaachilia katika ule ujinga wao.
Mm. Mm.
7 anasema sasa, 7, angalia maneno ambayo Mungu anatumia, haya na tushuke, sio haya na nishuke, tushuke, kumaanisha hapa sasa wako watatu, tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
8, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Mm-hmm.
Unaona pale aya 7 anasema na tushuke, maanisha
Mm.
Katika utendaji
Mm.
katika utendaji wanakuwa na umoja,
wanakuwa wote
Mm.
lakini sasa basi Bwana akawatawanya.
Mm.
Sasa pale tunaona tena anakuwa mmoja, lakini kazi wanatenda kwa umoja bila kutoshirikiana, yani hawatengamani, wote wanaenda pamoja.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Naam.
Tena jambo hili tunapata katika Isaya 6 aya 8. Pia kuna neno hili. Tunaona hao wanapokuwa uungu ama deity ama Godhead, wanapoongea wanaongea kama umoja.
umoja.
Uungu ni umoja, utimilivu katika Kristo. Sasa wanapofanya kazi unaona kwamba wanasema natufanye. Wakitaka kutuma mtu anasema natufanye, lakini utaona mmoja anafanya, Bwana anafanya, sio lords, sio miungu wanafanya, sio mabwana wanafanya, bali ni Bwana mmoja ndiye anafanya. Katika hiyo Isaya pia inatuambia nini?
Isaya 6 mstari wake wa
Ni wa 8.
Nasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
8.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Mm-hmm.
Aha.
Ni nani atakayeenda
Ni kwa ajili.
Kwa ajili yetu.
ajili yetu?
Wangapi? Zaidi ya mmoja. Au ni zaidi ya mmoja? Sasa nataka kututuma.
Mm. Mm.
Wacha tuangalie kitabu cha Ayubu.
Mm.
Ilikuwa Ayubu 33.
Sasa hapo unapoangalia pale mtazamaji, tunaona hawa watatu wanafanya kazi namna gani. Unaona ya kwamba kama ni kuenda kufanya kitu, nasema tufanye na tufanye. Watatu wanaonekana wengi wanafanya, lakini ni mmoja anafanya. Ndio tunataka tuangalie katika mwili mbili ndani ya moja, Yesu ndani ya Kristo, ya Baba, Baba ndani ya Mwana.
Ni wengi ndani ya mmoja.
Napofanya kitu ni mmoja ndiye anafanya. Tuone kasi ya uumbaji. Katika kasi ya uumbaji walifanyaje uumbaji? Watu, Baba alifanya kasi uumbaji tofauti na Mwana tofauti na Roho tofauti, ama wote, na wote walihusika.
Sasa acha tuangalie Ayubu 33:4.
Mm. Mm.
Asema Roho wa Mungu, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Mm.
Sasa katika Mwanzo 2:7 utapata ya kwamba baada ya uumbaji mwanadamu hakuwa hai.
Mm-hmm. Mm.
Alipopuliziwa pumzi ya uhai puani, akawa nafsi hai.
Mm.
Na Ayubu anathibitisha kwa kusema ya kwamba roho ya Mungu, kumbe tuko na sehemu ya Mungu ndani yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio unaona Mungu hanyamazi.
Mm.
Ukifanya makosa unaadhibiwa proper, lakini hakuachi. Lazima atakufuata. Mimi nilikuwa najiuliza wakati mwingine, kwa nini Mungu ananifuata sana? Na mimi ni udongo, hata nikianguka saa hii navunjika, nikikatwa na panga kichwa inaamuka, hata nikifa naoza tu hapo nanuka.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Na Mungu anafuata anafuata.
Mm.
Kumbe kuna sehemu yake ndani yetu, na hiyo ni pumzi ya roho ya uhai.
Mm-hmm. So tunaona Roho wa Mungu anaumba.
Anaumba, ni muumbaji.
Haya tuone sasa tumeona kwa sababu tunaongea juu ya watatu hawa. Na walipokaa pamoja atasema na tuumbe. Sasa tumeona na tuumbe, Roho wa Mungu anaumba. Na je, mwana?
Katika hilo hilo jambo pia tunaona kazi yao walioifanya pamoja inajitokeza katika kitabu cha Methali 8, sura aya yake ni ya 27 hadi 30.
Mm. Mm-hmm.
Sikiza vile inasema: alipozithibitisha mbingu na likuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu.
Mm-hmm.
Unaona, hayo ni maneno ya Yesu, anasema kwamba Mungu alipothibitisha mbingu, yeye alikuwako. Mawingu yalipofanywa kuwa imara, yeye alikuwako. 29 anasema alipoipa bahari mpaka wake, bahari Hindi inaanza hapa mpaka hapa, Yesu Mungu Mwana alikuwako.
Mm.
Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Yani walifanya hiyo kazi yote ya uumbaji.
Alipokuwa pamoja naye, kumbe walikuwa na yeye,
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa naye.
Mm.
ndio alikuwa anasema tumfanye mtu.
Mm. Mhm. Mm.
Aha.
Alafu anasema nikawa furaha, yani alikuwa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake.
Mm. Mm. Mm.
Yani walikuwa na furaha walipokuwa wakishirikiana katika kazi walioitenda ya uumbaji.
Okay. Asante. Sasa hapa tunaona ya kwamba mwana Biblia ukisoma hiyo za Proverbs ama Methali 8 utapata naongea juu ya hekima. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 1 kuanzia ya 7 anasema Yesu ni hekima ya Mungu. Sasa anasema alipokuwa pamoja na Mungu wakati wa uumbaji,
Oh, kumbe sasa
walitengeneza, walifanya. Na unapokuja katika Yohana 1 aya 1 hadi 3 anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa na Mungu.
kulikuwako neno.
Na yule neno aliumba, na alikuwa Mungu akaumba.
Alikuwa Mungu.
Sasa unaona Roho anaumba, Mwana anaumba, na Baba pia anaumba. Ukisoma katika Waibrania 1 aya ya 8 na 10 anasema Mungu anashuhudia kwamba Mwana ni Mungu. Mwana ni Mungu. Tena anasema Mwana ni Bwana, na akaumba, akaweka msingi ya ulimwengu nzima. So tunaona ya kwamba watatu hawa, Baba, Mungu Baba anaumba, Mwana anaumba, Roho Mtakatifu anaumba. Lakini si ya kwamba wanaumba tofauti tofauti, moja tu, kwa sababu Mungu ako ndani ya wote.
Ni moja.
So ndio sababu tunaona ya kwamba ukiamini ya kwamba Yesu yuko ndani ya Baba na Baba ako ndani ya Mwana, anasema ya kwamba utaokoka na utapata uzima. Usipoamini ya kwamba Yesu ako ndani ya Baba na Baba ako ndani ya Mwana, uamini wako separate, basi utakuwa kama Wafarisayo na mwisho wake utapotea. So maybe kwa sababu ya wakati, kuna swali ambayo tuliulizwa na watu wa ndugu zetu kutoka prisons ya Kitale. Maybe tunaweza kusema time isipoturuhusu kujibu zote yote, then tutajibu sehemu and then tujibu tena sehemu nyingine siku ile Sabato ijayo.
Nusu.
Maybe kwa ufupi.
Labda tuende tu kwa ufupi. Waliuliza ya kwamba tunaomba ufafanuzi wa mafungu haya, Ufunuo 13:14 hadi 15. Tunaomba isomwe saa ya mafundisho siku ya Sabato. Sasa tunataka tusome hayo mafungu. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 14 na 15, unasema hivi. 14 inasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15 Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Hapa tulijifunza huko mbeleni kabisa juu ya unabii mnyama ni falme. Sasa ni ufalme wa nne ambao ulikuja ukabadilisha amri za Mungu, ambayo sasa inafananishwa ya kwamba kwa kuwakosesha kwa huo ufalme ulipewa kuwakosesha watu wanaoishi katika nchi ambao huyu sasa huu ufalme ulipobadilisha amri za Mungu ni ufalme wa nne, tulisema ni wa Kirumi. Na huu ufalme ulipobadilisha amri za Mungu ukaacha maagizo ya Mungu na ukatengeneza kanisa yake. Na ndani ya hilo kanisa kukawa na makanisa ambao sasa yanafanya ishara na maajabu. Hata lenyewe tu linafanya ishara na maajabu na kuwakosesha watu wanaokaa juu ya nchi. Tena wamepewa kufanya ishara kubwa kubwa na maajabu ya kuwakosesha watu wa Mungu. Hata saa hii mnasikia watu wanafukuliwa. Watu walizikwa wazima na wanafukuliwa, ni maajabu. Na wengine wakienda wanapona. Sisikia wengine wanasema eti ametusaidia sana, nilikuwa sijui nini. Lakini ukweli Yesu alikuwa ametuonya tangu zamani akisema ya kwamba Msidanganywe na manabii wa uongo. Hiyo ni Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 5 tunapoendelea kumaliza.
Maybe unaweza soma hiyo haraka haraka tunapokamilishia. Mathayo.
Kwa hivyo tunaona mambo haya ni hayo tu wasikilizaji wetu.
Umesema Mathayo 24
Na 4 aya 4 5 aya 4.
24 aya ya 4 na 5.
inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Alafu niruke kuna moja
11.
11.
anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
24.
24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wateule.
So hiyo ndio tunaona inatendeka katika Ufunuo hiyo 13 kuanzia 15 tunaona akafanya miujiza makubwa makubwa, na kupitia kwa hizo miujiza akadanganya watu wengi sana.
Yeah.
Sasa watu wengi wanapotezwa, wanadanganywa kwa sababu ya miujiza. Na huyo anafanya miujiza kwa sababu gani? Ili kupoteza watu baada ya kugeuza amri za Mungu. Amegeuza hata sabato ya Mungu, ametoa, ameweka siku yake ya ibada.
Siku yake ya ibada, hiyo ndio sanamu sasa.
Hiyo ndio sasa sanamu, kwa sababu sanamu ni mfano ya kitu ambao Mungu ameweka. So unapofuata hiyo sanamu unapewa nguvu za kufanya miujiza. Sasa watu wanapoona miujiza wanasema basi hii ni kanisa la kiroho. Sasa wanaifuata na mwisho wake wanapotea.
Labda tutaongezea tena next week kwa sababu ya muda umeisha, kwamba ni nani huyu aliyelazimisha afanyie yule mnyama sanamu, ama ni nani huyu atakayefanyia sanamu hiyo serikali, kwamba wale watakaokataa watauawa. Yaani unabii unajirudia ama historia inajirudia. Acha tutamalizia wiki ijayo. Asante.
Asante wadugu zetu kutoka Prisons Kitale, kumbe mnatufuata. Tunashukuru Mungu azidi kuwarehemu, hata awafunike na mabawa zake, awapatie uzima milele. Yesu atakaporudi, nanyi pia mtakuwa mmesamehewa dhambi zenu, ingawa mko ndani kwa wakati huu, lakini Yesu atawaweka huru na mtaingia katika uzima milele.
Acha tuombe sasa. Tulisema hata mjipe moyo ya kwamba mmefungwa mwili lakini mioyo yenu ama hali ya kiroho iko huru, kwa maana mnafuata neno, na siku moja itaisha. Tuombe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kujifunza neno lako. Pale ambapo halijafika vile inavyopaswa, Roho wako alikamilisha. Tubariki mpaka wiki ijayo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante. Kwa hivyo wapendwa, tutaendelea na hiyo topic tena. Bado kuna mengi sana katika topic ya uungu. Tutaendelea nayo sehemu ya 6 hata sehemu ya 7 ikiwezekana. Zaidi tena unaendelea kutufuata katika YouTube Biblia Husema Bungoma Central. Kama kuna swali pia endelea kuuliza kwa 0722488993. 0722488993. Uliza maswali tutapata, tutajibu. So endelea pia kuomba kwa sababu mambo hayo lazima ufunuliwe na Mungu, sio mambo ya research. Thank you. God bless you.
Acheni Mungu aitwe mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama yeye na hata kuwepo. Ni nani zaidi kati ya Mungu na Baali? Mashindano kati ya Eliya na manabii wa Baali, ni Mungu yupi atashuka ajibu maombi? Yupo Mungu aliye hai asiyesinzia, aliyeumba mbingu nchi, Mungu wa miungu. Acheni Mungu aitwe mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama yeye na hata kuwepo. Ni nani zaidi kati ya Mungu na Baali? Mashindano kati ya Eliya na manabii wa Baali, ni Mungu yupi atashuka ajibu maombi? Yupo Mungu aliye hai asiyesinzia, aliyeumba mbingu nchi, Mungu wa Wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawalaye mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Mkumbuke ilitabiriwa watakuja watu kwa jina la Yesu, wahubiri tuwapambanue. Watakuja makristo wa uongo, jihadhari nao, wakifanya miujiza mingi, kumbe ni mbwa mwitu. Tazama, watawapotosha hata wateule. Wenye hekima peke yao watawatambua, wakikataa madanganyo na maasi yao. Mkumbuke ilitabiriwa watakuja watu kwa jina la Yesu, wahubiri tuwapambanue. Watakuja makristo wa uongo, jihadhari nao, wakifanya miujiza mingi, kumbe ni mbwa mwitu. Tazama, watawapotosha hata wateule. Wenye hekima peke yao watawatambua, wakikataa madanganyo na maasi yao. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawalaye mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawalaye mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Ibada ya sanamu ni chukizo, tena ni kufuru kwa Mungu. Hasira ya Bwana ni juu ya waabudu wa sanamu. Ibada ya sanamu ni chukizo, tena ni kufuru kwa Mungu. Hasira ya Bwana ni juu